Sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga Mzalendo, ni matumaini yangu pale popote ulipo ubuheri wa afya na siku yako imekuwa njema. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi ni wa Agosti mwaka ni wa 2023. Karibu sana mtazamaji, huwa nakuambia kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na hii ya Mzalendo Machweo saa 1 imekwisha lia. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia hapa nchini na hata ughaibuni, lakini mwanzo tupate muhtasari. Hizi ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia Mzalendo Machweo.
Tunapanga ushuru wa taifa letu, tunapanga kodi ya taifa so that we can be tujitegemee, we are self-sustaining.
Rais William Ruto aendeleza ziara Mlima Kenya leo ikiwa siku ya 4. Amezindua kiwanda cha maziwa cha KCC Kiganjo Nyeri baada ya mkutano na mawaziri Ikulu ndogo ya Sagana.
Or other causes, they take photographs of such bodies and blame on police.
Saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome avunja kimya na kutetea polisi dhidi ya tuhuma za kutumia nguvu maandamanoni huku akisuta Azimio. Viongozi wa Azimio Mlima Kenya wasuta Rais William Ruto na kukosoa miradi anayoizindua Mlima Kenya eti ni ya serikali ya awali.
Launching projects that have been built by the county governments, for example, the Naro Moru Level 4 Hospital.
Na wakulima wa mpunga Mwea kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia uvamizi wa konokono wanaoharibu mipunga.
Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, ni kuna shida mingi.
Naam, karibu mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Jina langu ni Martin Mwaniki, mtangazaji mwenza akiwa pale pembeni anafahamika kama Njeri Maina. Karibu mtazamaji, nambari yetu ya rafa unaweza zungumza nasi kupitia 23655, na pia mtazamaji unaweza zungumza nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook Mzalendo TV. Nitaangazia baadhi ya jumbe zako nikitamatisha. Karibu. Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ya siku 5 katika ukanda wa Mlima Kenya, ambapo Rais William Ruto leo ikiwa ni siku ya 4 ya ziara hii amezindua mradi wa kampuni ya maziwa ya KCC eneo la Kiganjo kaunti ya Nyeri. Hili mtazamaji limeendelea baada ya Rais William Ruto kuendeleza mkutano na baadhi ya ama na mawaziri katika kule Sagana katika ikulu ndogo.
Hawa mawaziri wetu, tafadhali, you be make us proud. The president has given you a job. We are very hard working people, the people of this region. Can you perform to the expectations of the president? Msituaibishe. Tumekubaliana. Wale ambaye mmepatiwa nafasi na rais, tafadhali mchape kibarua. Sisi ni watu ya wera na hatuchezi na wera.
Mambo yetu yalikuwa yameenda mahali ambapo palikuwa panateleza. Kulikuwa na matatizo, madeni ndio hii, madeni ndio ile. Budget yetu hata kabla hatujatengeneza hii budget tumetengeneza, ile budget ilikuwa imetengenezwa ilikuwa na shimo ya madeni karibu bilioni 300. Ikawa ni kazi yetu ya kwanza ensure that tunapanga ushuru wa taifa letu, tunapanga kodi ya taifa so that we can be tujitegemee, we are self-sustaining. Maziwa ikizidi ile consumption yetu, tuna convert inakuwa powder milk, tunauza ikiwa powder milk, and I am very happy ya kwamba the quality of our milk is very high that we can even access the American market. Tutatatua matatizo ya ajira ya walimu, tutatatua matatizo ya TVET, tutatatua matatizo ya university katika manifesto yetu. Nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ambayo tuliweka kwa manifesto yetu katika sekta ya elimu, yote tumeyashughulikia. Walimu, in the last 8 months tumeajiri walimu 56,000 in 1 year. The last time walimu wengi waliajiriwa walikuwa walimu 10,000 in 1 year.
Na mtazamaji, tukisalia tu kwenye ziara hii ya Rais William Ruto ukanda wa Mlima Kenya leo hii, kabla rais hajaendelea kuzindua miradi tofauti katika Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri, Rais William Ruto ameendeleza mkutano pamoja na wale ambao ni mawaziri, huku akiendelea kuangazia baadhi ya masuala tofauti katika ikulu ndogo ya Sagana. Mawaziri hawa wametupilia mbali ubinafsishaji wa kampuni za sukari, huku bei ya sukari ikiendelea kupanda hapa nchini, huku akiangazia baadhi ya masuala mengine ambayo yanaendelea hapa nchini ikiwemo cheche za siasa ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini, mtazamaji, dhidi ya serikali na upinzani. Na mtazamaji, tukiendelea na swala lingine, huku serikali ikiendeleza ziara yake kule Mlima Kenya, nao viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya katika maeneo haya ya Mlima Kenya wameendelea kusuta serikali ya Kenya Kwanza, huku wakimsuta Rais William Ruto na kusema ya kwamba baadhi ya miradi ambayo Rais William Ruto ameendelea kuizindua katika maeneo hayo sio eti ni ya serikali hii, ila ni ya serikali ya zamani. Viongozi hawa wakiongozwa naye kinara wana Kenya Martha Karua walikuwa na haya ya kusema.
The escalating cost of living is a major economic onslaught on the Mount Kenya region. The hard-working people in this region are becoming poorer by the day. The recently enacted Finance Act worsens the situation for more than 3 million micro and small businesses in this region. Meanwhile, the UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt, launching projects that have been built by the county governments. For example, the Naro Moru Level 4 Hospital that was built by the county government of Nyeri. This regime is yet, in fact, to complete any new projects of its own.
Sisi wa Kenya, we are on our own. These guys are talking of two-third gender rule, leader of opposition. Hiyo ingine ni nini wanasema? Hiyo mambo yote wanasema para CDF. Those are things that require constitutional amendment. Na mimi yangu ni kuwaomba Wakenya wasidanganywe. Kama kuna amendment ya katiba wanataka kufanya, wasipitie hii bipartisan talks. Iwe Bomas, Wakenya waongee wote, lakini tuache kudanganywa na hii jamaa.
Listening to the ground, to what people are saying, Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya.
Na mtazamaji, tukiondoka kwenye swala hilo, tunaingia kwenye swala lingine ambapo baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kutulia kwa muda, sasa amevunja kimya na kuendelea kuwatetea maafisa wa polisi dhidi ya tuhuma za eti maafisa hao wa polisi walitumia nguvu zaidi maandamanoni. Koome aidha amesuta mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya eti walikuwa wanatumia maiti zilizokuwa ama maiti za watu ambao waliaga kwa njia tofauti na kuzingizia maafisa wa polisi eti wameweza kuua watu hao. Na mtazamaji, mwandishi wetu wa habari Nzioki Samahani ametuandalia.
Mirengo ya Kenya Kwanza na ule wa Azimio wakiafikiana kufanya mazungumzo huku vikao rasmi vikitarajiwa kuanza rasmi wiki ijayo. Viongozi wa mirengo hiyo mbili wameendelea kurushiana maneno, utata mkubwa ukiwa matakwa yaliyowasilishwa na timu ya muungano wa Azimio, huku rais akisimama kindete kupinga uwepo wa handshake kati yake na kiongozi wa Azimio.
Hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi.
Hata hivyo, kinara huyo wa Azimio katika kikao na waandishi wa habari ameendelea kutupilia mbali kauli wanazotoa Kenya Kwanza kwamba ana njaa ya kupata usukani kwenye uendeshaji wa serikali ya Kenya Kwanza.
I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, particularly those people whose hands are tainted With the blood of innocent Kenyans. But we have agreed to negotiate in good faith, as we have mentioned, so that we can be able to move our country from where it is today.
We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders think?
Isitoshe pia kinara huyo amekanusha vikali kauli ya inspekta wa polisi Koome kuwa Azimio walinunua maiti ili kuwashutumu maafisa wa usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wakati wa maandamano ya kupinga serikali yaliyoandaliwa na Azimio majuma kadhaa yaliyopita.
We can confirm that police killed and wounded many Kenyans. Statement from Inspector General of Police, Mr. Koome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. The other, and death certificates confirming the cause of death.
Nikiripotia runinga ya Mzalendo, Mutisia Nzioki, kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana Nzioki kwa kutuandalia habari hiyo kufuatia swala hilo nzima. Tunaendelea mtazamaji, naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amezuru Kampala nchi ya Uganda kwenye kongamano la kahawa ambalo linafahamika kama G25. Kongamano hili litakuwa likiangazia baadhi ya masuala tofauti ya kuimarisha sekta ya kilimo cha kahawa na vile vile mtazamaji, uuzaji wa soko ama soko huru ya uuzaji wa kahawa hapa bara Afrika. Na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameenda pale huku akiwasilisha taifa letu la Kenya. Na mtazamaji, habari hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi na rejea na mengi zaidi. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655 na pia pale kwa Mzalendo TV nitaangazia jumbe zako nikitamatisha. Tunarejea na mengi, usikwende mbali.
Treat familia to unforgettable moments na StarTimes. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV.
Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi.
Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Vicheko.
Oh, that's amazing!
Emotions.
Didn't I already tell you that I want you to be mine?
Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao.
You will not marry that woman.
Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download StarTimes On ucheki favorite shows zako on the go. StarTimes, enjoy digital life.
Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Mzalendo Machweo saa 1, tukiendelea na habari tofauti hapa nchini na hata ughaibuni. Nambari yetu ya rafa ni 23655. Aidha, unaweza zungumza nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Mzalendo TV, hapo ni kwa Facebook @MartinMwaniki, utaangazia baadhi ya jumbe zako, na kwa wapenzi wa Instagram mzalendotv_official, utaangazia jumbe zenu tukitamatisha. Mtazamaji, karibu tena. Tunazuru katika maeneo ya magharibi mtazamaji, ambapo tunaangazia habari hapa ambapo wakulima wa miwa katika maeneo ya Busia sasa wamefunzwa mbinu ya kutumia mtambo wa kiteknolojia kunyunyuzia mbolea. Mwandishi wetu wa habari Mary Mwaura anatueleza ya kwamba mtambo huu unaweza kunyunyuzia ekari 1 kwa saa 1. Acha tusikie ni yapi ambaye ametuandalia.
Ikiwa ni siku chache tu baada ya wakulima wa miwa ukanda wa magharibi kulalamikia kudorora kwa viwanda vya sukari na hata vingine kufungwa kufuatia uhaba wa miwa, wakulima hawa sasa wamepata afueni, kwani matamanio yao ya kuongeza mazao ya miwa yamefanikiwa. Hii ni baada ya kampuni inayofahamika kama West Kenya Olepito kuzindua mtambo maalum ambao unatumia teknolojia kunyunyizia miwa mbolea. Mtambo huu umeanza kutumiwa na wakulima hawa huku wakieleza kuwa ni mbinu inayotumia muda mchache na hata kukabiliana na hasara zinazofuatia matumizi mabaya ya mbolea kama yalivyoshuhudiwa na kampuni hii.
We have brought in this technology to solve most of our long-term problems in terms of fertilizer management. As management, we have suffered huge losses in terms of fertilizer theft, fertilizer misapplication, and the farmers also on their side, they have been losing a lot, especially the farmers who are not on ground every day. We call them the telephone farmers. They have always lost fertilizer.
Kampuni hii aidha imeeleza kuwa itasimamia shughuli ya unyunyizaji mbolea kwenye mashamba ya miwa ili kuhakikisha mtambo huu umetumika ipasavyo. Mtambo huu ni wa asili ya Afrika Kusini, waweza kunyunyizia ekari moja ya shamba peke yake kwa muda wa saa moja tu. Mkulima Samuel Maende akiwa mojawapo ya wale wamepata mafunzo ya kutumia mtambo huu maarufu Mayfield, ameelezea kuwa mtambo huu unarahisisha shughuli hii zaidi.
Hii mtambo nilifundishwa, unaweka mbolea kwanza ikuwe mzuri, ili hapa pipe hii itoke vizuri. Alafu nimeona hii mtambo ni rahisi sana kuliko ile ya kuweka na mkono.
Nilikuwa nachota tu na mkono ukitembea kwa shamba, lakini kulingana vile nimeona teknolojia imekuja mpya, iko rahisi.
Tumekuwa na hii mtambo ambayo tunafanya calibration na inachukua kiwango fulani kwa ekari moja, na tumekuja na utaratibu ya kwamba tutapeleka hiyo mbolea hadi kwa shamba la mkulima. Mbolea ikitoka hapa factory kwenda kwa mkulima, itafikia mkulima, itafika kwa shamba. The ideal situation ni kwamba tunataka mbolea ifike kwa shamba, miwa ipate hiyo mbolea.
Wakulima 17,000 wamejisajilisha kwa mujibu wa kampuni hii ya West Kenya Olepito, huku wakinufaika na mafunzo ya kutumia mtambo huu. Aidha, idadi ya wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia inaongezeka kila kuchao. Nikiripotia runinga ya Mzalendo, langu jina Mary Mwaura.
Naam, shukran Mary Mwaura kwa kutuandalia habari hiyo. Tukiwa tu kwenye sekta hii ya kilimo, mtazamaji, na wakulima wa mipunga ama wa mpunga kule Mwea kaunti ya Kirinyaga wameendelea kulalamikia ya kwamba kuna konokono ambao wamekuwa wakiharibu mipunga hiyo, na hivyo basi serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Ukulima imeanza shughuli za kunyunyizia wadudu hawa ili kuhakikisha kwamba wamewadhibiti.
Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, ni kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma, na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana, na wakati mkulima anakatwa anafaa akimbia hospitali kudungwa sindano ya tetanus. Ukidungwa mkono huwezi endelea na kazi hiyo, inakwama.
Tunataka kucontrol kabisa isiende pahali ingine. Tunataka kumaliza hiyo shida katika Kirinyaga kwa kupatia nyinyi dawa ya kutosha so that ikwishe hapa na isiweze kutembea sehemu zingine.
Kwa hivyo ningeambia wakulima watumie zile madawa zimesajiliwa na Pest Control Products Board, si kwa hii mdudu tu, lakini kwa mimea yote. Na wakati unatumia hiyo madawa, tafadhali soma lebo na uhakikishe umejikinga, ndio hizo madawa isiguzeguze mwili yako.
Na mtazamaji, tukiondoka kaunti ya Kirinyaga tunaelekea kule kaunti ya Machakos ambapo kumekuwa na uhaba wa walimu hususan katika eneo la Mwala. Kulingana na utafiti ambao umeendelezwa ni kwani walimu hao hawajakuwa wakipokea marupurupu na hata walimu hao wamekuwa wakilalamikia kufanya kazi katika maeneo ama mazingira ambayo ni duni. Mwandishi wetu wa habari Daisy Gordon ana taarifa zaidi.
Kutokana na walimu wengi kutolipwa marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira duni, ukosefu wa walimu sasa umeripotiwa katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos. Imesemekana kuwa idadi ya wanafunzi imezidi idadi ya walimu, kwani kuna shule ambazo madarasa ni 8 lakini walimu ni 5 pekee. Isitoshe, kuna shule ambazo hakuna walimu wakuu wala naibu walimu wakuu. Aidha, kustaafu kwa walimu wengi pia kumechangia kwa walimu kukosa shuleni. Wito sasa umetolewa kwa serikali kuchukua hatua kali ili kuepuka kudorora kwa elimu katika kaunti ya Machakos.
That is not to blame anybody as such, but it's something all of us we need to think about. Tukiendelea hivyo, hii mashule yatafungwa yote. Naenda shule unakuta yule mwalimu wako ni BOM teacher. Na sasa le pengine kama nilikuwa naongea na Nguka juzi, wanapeleka check na Mheshimiwa Caleb kwa hiyo shule, wanapata hakuna TSC teacher. Sasa hii check wataachia BOM teacher.
Have schools that are like 5 teachers in our whole primary school. We have cases where even schools don't have head teachers, don't have deputy head teachers, some of them don't have principals, and it is a concern in the entire county. It's something that needs to be urgently looked at by TSC.
Nikiripotia runinga ya Mzalendo, mimi ni Daisy Gordon.
Naam, shukran Daisy Gordon kwa kutuandalia habari hiyo kutoka kaunti hiyo ya Machakos. Tunaelekea sasa Kiambu ambapo kanisa la PCEA limejitokeza na kutoa kauli yake baada ya kuwepo kwa madai ya eti wazee wamekuwa ama wakongwe wamekuwa wakidhulumiwa kwenye makao maalum ya wakongwe yanayomilikiwa na kanisa hilo huko katika eneo la Thogoto, eneo bunge la Kikuyu. Mwandishi wetu wa habari Mungai Kagoya anatueleza zaidi.
Siku moja tu baada ya ripoti kutoka kituo kimoja cha habari cha kimataifa kudai kwamba kumekuwa na dhulma katika makazi maalum ya wakongwe yanayomilikiwa na kanisa la PCEA Thogoto katika eneo bunge la Kikuyu, uongozi wa kanisa hili sasa umejitenga na madai haya, huku akikashifu vikali kitendo chochote cha dhulma.
As a church, we have learned from the social media of the circulating information about Thogoto Home for the Aged. As a responsible church, we wish to state the following, that Thogoto Home for the Aged has been in existence for the last 50 years. We do not condone any unjust or inhumane treatment to any member of the society, whether young or old, and especially our senior members within the community.
Kasisi Robert Waihenya ni katibu mkuu wa kanisa hili na alikuwa na haya ya kusema.
We have begun investigations over the allegations, and any misconduct will be dealt with according to our church procedures and in accordance to the law of the land. PCEA Church is against any element of ageism, and we are committed to the care of the old members of the community following the biblical principles and teachings. We are working with the concerned parties on the ground and NCCK to ensure that we do a thorough investigation, and we shall release the full findings to the public in due course.
Kulingana na kanisa hili, kuwepo kwa dhuluma ni kinyume kabisa na dhamira na lengo la kuanzisha makao haya ya wakongwe. Isitoshe, kanisa limesema kwamba uchunguzi wa kina umeanzishwa ili kubaini uhalali wa madai haya na hatua mwafaka kuchukuliwa. Kwa upande wao, polisi katika kituo cha polisi cha Kikuyu wameanzisha uchunguzi na ili kutia mbaroni yeyote anayehusika na dhuluma hizi na ili kubaini uhalali wa dhuluma hizi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Runinga ya Mzalendo, kaunti ya Kiambu.
Naam, shukran Mungai Kagoya kwa kutuandalia habari hiyo kutoka kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, sasa tunaingia kwenye habari ya tanzia ambapo viongozi kaunti ya Nyamira wameendelea kuomboleza kifo cha kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti hiyo ambaye anafahamika kama Elijah Osiemo ambaye alifariki kwenye ajali barabarani ya Mai Mahiu kuelekea Narok. Watu wengine wanne walijeruhiwa kwenye ajali hii. Hii ni baada ya gari ambalo lilikuwa limewabeba kupoteza mwelekeo na kubingilia huku wakigonga pia dereva mmoja wa bodaboda.
We were headed to Nairobi for a meeting, tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, Nao pia yule mjamaa akashtuka tena, naye pia akarudi kwa barabara. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele, hao wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana, wao walikuwa nyuma.
Nimepata habari ya kuhuzunisha kwamba waheshimiwa wangu watatu walihusika katika ajali ya barabara ambao walikuwa on duty kuelekea Nairobi, na kwa bahati mbaya tukampoteza kinara kiranja mkuu wa wengi ambaye ni majority leader Honorable Elijah Osiemo.
And we wish the family of the late Osiemo, wish them well. We know it's a very painful moment for the family, but for now there's really nothing that we can do.
Na mtazamaji, na pia meza ya Mzalendo Machweo inatuma rambirambi zetu kwa familia yake. Mtazamaji, tunaenda sasa ughaibuni na haya ndiyo tumekuandalia kule, ambapo leo mtazamaji tutaingia Jamhuri ya Afrika ya Kati na hata tukiingia kule Ukraine ambapo mashambulizi bado yameendelea.
Uhondo Ukraine Pokrovsk. Watu wasiopungua 8 wameaga dunia huku wengine zaidi ya 30 wakiendelea kuuguza majeraha sugu baada ya makombora mawili aina ya missiles kulengwa na jeshi la Urusi eneo la Donetsk, hususan maeneo yanayofahamika kama Pokrovsk. Hili likiwa ni kwa mjibu wa maafisa wa Ukraine. Gavana wa Donetsk Paulo Kirilenko amedokeza zaidi kuwa kati ya watu 8 walioaga dunia, 5 ni raia wa Ukraine, maafisa wa kuokoa wawili na hata mwanajeshi mmoja wa taifa hilo. Aidha, waziri wa usalama Ukraine anayefahamika kama Ihor Klimenko ameeleza kuwa mashambulizi haya mawili yalifuatana, huku shambulizi la kwanza likiwa sugu zaidi. Mashambulizi haya yameharibu mahoteli, majumba ya makazi na hata ya biashara. Rais Volodymyr Zelensky kwa ujumbe wake mtandaoni alisuta Urusi kwa mashambulizi haya, huku akisema kwamba yameendelezwa siku moja tu baada ya kongamano la mataifa 40 Saudi Arabia, kongamano hili likiangazia mbinu ya kutamatisha uhasidi baina ya Ukraine na Urusi. Uhondo Barafrika, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hali ya ati-ati imeendelea kutanda Jamhuri ya Afrika ya Kati baada ya chaguzi za kura za maoni maarufu referendum ya kubatilisha katiba ya taifa hilo kuendelezwa. Baadhi ya sheria zikipendekeza eti rais wa taifa hilo Faustin Archange Touadera kusalia zaidi uongozini, ili likipelekea upinzani na hata wanaharakati wa haki za kibinadamu kueleza kuwa kupitishwa kwa kura hizi za maoni ni kinyume cha sheria. Raia milioni 2 ndio walipitisha kura hizi za maoni, hii ikiwa asilimia 95.21 ya raia wa taifa hilo. Maandamano zaidi yameendelezwa mjini Bangui, huku baadhi ya raia hususan wafuasi wa upinzani wakiendelea kupinga chaguzi hizo. Katiba ya taifa hili ilizinduliwa upya mwaka wa 2016. Na huo ndio Uhondo Ughaibuni, ukiandaliwa naye Harun Mulat, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki.
Na mtazamaji, na huo ndio Uhondo Ughaibuni. Tunaingia sasa kwenye kurunzi ya spoti. Na mtazamaji, kwenye kurunzi ya spoti, katibu wa elimu hapa nchini Daktari Belio Kipsang amezindua rasmi mashindano ya kitaifa baina ya mashule ya upili katika kaunti ya Kakamega. Duncan Koba anatueleza.
Katibu Belio Kipsang amesema kuwa Wizara ya Elimu itashirikiana na ile ya michezo kuanzisha vituo vya michezo kote nchini ili kukuza talanta chipukizi. Kauli yake Belio Kipsang iliungwa mkono naye mwenyekiti wa mashindano ya shule za upili nchini Kipchumba Maiyo.
Kenya Secondary School Sports Association members to remain committed in ensuring that this sports is a success and that we shall continue to make it even better than that we have had in the last years.
A courtesy of the Minister of Education, sir, we want to thank the ministry through you who have worked so hard to ensure that the games is back. These young people you are seeing today are really expending their energy which would be otherwise spent elsewhere.
Kwenye matokeo ya mechi za ufunguzi soka ya wanaume, St Anton iliinyuka Matiliku mabao 8-0, huku mabingwa kutoka eneo la Magharibi Shanderema wakiwakaribisha Haruf Harara mabao 8 bila jibu. Dagoretti waliinyuka Serani 1 mtungi, huku Agoro Sare wakilazimika kutoka nyuma na kuinyuka Kirigari 2-1. Upande wa volleyball ya wavulana, Namwela waliwakaribisha wageni Tumaini seti 3-1, huku Anderson wakikomoa Onjiko seti 3 bila jibu. Tetu walikung'uta Rutumitu seti 3-2, huku Vitengeni ikiwakoboa Furaha seti 3-0. Upande wa kinadada, Mwitoti waliinyuka Nyakach seti 3-0, huku Kwanzanze ambao ni mabingwa watetezi kanda ya Afrika Mashariki wakilemea Vyambani seti 3. Kilishi kutoka eneo la Magharibi Bukoholo walikatiza Kayatiwi vikapu 58 dhidi ya 26, huku Oyugi Ogango eneo la Nyanza wakikung'uta Kinale vikapu 67 dhidi ya 21. Duncan Kuoba, Mzalendo TV, michezo kutoka kaunti ya Kakamega.
Naam, shukran Duncan Kuoba kwa kutuandalia hayo kwenye Kurunzi ya Spoti, na habari hiyo mtazamaji inatia nanga Mzalendo Machweo saa 1. Kuna mengi tu ambayo tumeangazia mtazamaji siku ya leo, na natumai ya kwamba umeweza kufahamu ambayo yamejiri hapa nchini na pia ughaibuni. Shukran sana. Kabla sijaweza kuwa nikiteremsha hema mtazamaji, niliahidi ya kwamba nitaangazia baadhi ya jumbe zenu kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655 kabla sijaondoka. Namuona hapa ambaye anasema kwamba Saratis kutoka Ludodo anasema kwamba mbona sava inaogopewa. Sijui yamaanishaje. Saratis Makoha anauliza mbona sava yaogopewa. Johnson Mwakazi kutoka kaunti ya Mombasa Likoni, hujambo, unasema kwamba at last Inspector Generali kazungumza. Unasema kwamba vyema hivyo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba hujambo, mimi nakutazama kutoka kaunti ya Kirinyaga. Ni ukweli huku mipunga imeendelea kuliwa na konokono. Serikali ifanye kazi ya SAP, tuhakikishe mambo yamekuwa sawa. Shukrani sana wewe nafahamika kama Gradwell Muiruri kutoka kule Kianyaga Kirinyaga. Namuona hapa pia anasema kwamba hujambo Mzalendo TV na kutazama nikiwa eneo la Kajiado. Huyo ni yule Masai ambaye ana majina mawili ya Kiingereza, Jacqueline Irene Sanaipei. Anasema kwamba anatazama pamoja na familia yake na nimsalimie sana ambaye anafahamika kama Lemayan. Tamatishe na ujumbe hapa kutoka kaunti ya Nakuru kule Bahati, Papa na Mso pamoja na Recho wanasema ya kwamba wako tuned sana na wanasema kwamba hapo ndipo. Namuona mwingine hapa, nitamatishe na ujumbe wake tu wa mwisho manake umefika sasa hivi kutoka kule eneo la Juja Farm. Anasema kwamba yeye anafahamika kama Phoebe wakiwa na mpenzi wake Maina kutoka kule Juja Farm. Wanasema kwamba wanapenda Mzalendo Machweo sana. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila tu kusema shukran kwa kutazama runinga ya Mzalendo Machweo saa 1. Na vile vile mtazamaji, tumeangazia mengi tu, na pia wale ambao ni waandishi wetu wa habari na washukuru kutoka gatuzi tofauti. Pia mwelekezi wangu Mary Maura akiwa pale pembeni, na mshukuru mpiga picha wangu anafahamika kama Director Shinski, na pia yule ambaye ni mtangazaji mwenza kwa lugha ishara anafahamika kama Njeri Maina akiwa pale pembeni. Hadi saa 3 mtazamaji, endelea kufurahikia vipindi vya Mzalendo TV. Jina langu ni Martin Mwaniki. Kwa heri kwa sasa.